Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu hapa katika Sema na Citizen ambapo ni Shajara siku hii ya leo. Mama, umesema kwamba umefika wakati ukaulizwa mbona hukukaa na mume wako kule, mbona umekuja huku? Hilo si swali ambalo likushtua wewe mwenyewe?
Nilistuka, lakini nifanye nini na nimeshafika huko.
Mm. Umependa kabisa wewe mwenyewe. Mm.
Na niliambiwa tukifika huko nisiongee chenye nitapata.
Ah, oh, okay.
Sasa tukiwa hapo kakuja tukisindikizwa na Moses, akaniambia umepewa shamba, lakini ujue hii boma iko na watoto 40 na hakuna mmoja amepewa, na huyu wako ni mdogo na ndio sasa amepewa.
We? Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo afadhali ungeishi na bwana yako Nairobi.
Mm.
Sioni shamba umepewa, lakini nitakupea mbegu. Enyewe alinipea mbegu za kupanda.
Ukapande wapi? Ukapande Nairobi sasa.
Shamba ile nimepewa Meru, niko Meru sasa.
Mhm.
Tumetoka kwa Moses Kariaini, sasa tunarudi Kibirichia.
Mhm.
Haya, nikakuja tukalala tena siku hiyo. Nikaenda nikaonyeshwa shamba,
Mm.
ilikuwa imelimwa tayari, tukapanda.
Hata baada ya wewe kuikataa shamba bado ukaambiwa wewe chukua tu shamba.
Juu sasa mzee ananisindikisha tu.
Mm.
Haya, mimi kamwambia nitalima, lakini nitalima nikiwa wapi? Bado Nairobi, siwezi kuishi hapa juu hakuwa na nyumba huko.
Mm.
Haya, sasa saa kurudi akaniambia tutarudi na wewe Nairobi, nikajue pia huko kukoaje. Kwetu Meru mtu akujangi na kukaa na kurudi tena, lazima uende na mtu naye ajue vile umejua huko.
Huyo ni baba ya bwana yako sasa.
Sasa bwana, si unajua alirudi huko na mimi nikabaki huko na watoto.
Alisharudi eh. Mm.
Haya, nikarudi tukakuja na yeye. We, saa ile tulikuja kwa nyumba, hao watu usiku unasikia watu wanatembea kwa meza, kwa rumu ya meza.
Mm.
Kufungua unakuta mzee ako uchi.
Ah.
Hai, namuuliza kwani baba yako kwani wanafanya nini?
Kwani walikuja wangapi mama?
Niambia baba na mama huyu wa kambo.
Wote wawili. Ehe.
Kaniambia nilikuambia unyamaze.
We.
Sasa mchana siku ingine tukilala nasikia kwa meza kuko na, unajua ukilala unasikianga miguu ikitembea kwa nyumba iko na simiti.
Mhm.
Ya kuko na mtu anatembea, namwambia hebu tufungue tuone. Tunakuta tena mama yake ako uchi. Ai, ilikuwa rumu tatu.
Ilikuwa ni nyumba ya room ngapi? Mhm.
Rumu tatu na meza.
Mhm.
Na rumu yangu ya kulala, meza na kwa watoto na kwa wageni hivyo.
Mm. Mm.
Naniambia we nyamaza tu. Hii kitu wewe ndio ulilete. Hapo ninashikangwa na asima, nikagonjeka usiku, nikapelekwa hospitali.
Mm.
Nikatibiwa tukarudi.
Ngoja nikuulize mama, usiku wanafanya nini? Ni nini hasa ulichokiona wewe mwenyewe?
Sasa wakiwa uchi,
Mm.
unajimalizia tu penye wanafanya. Njuu mchawi mrogi anaroganga akiwa uchi.
So walikuwa wanafanya wanazunguka ama wanafanya?
Sasa unajua tumewasikia.
Mm.
Hawajafanya chochote.
Mm.
Haya, saa ile mimi nilitoka hapo nikawawacha tena, nikaenda nje. Namwambia mimi nasikia mbaya, wacha niende nje nisikie joto. Siniacha mtoto amelala. Huyu mama alitoka huko akaingia kwa nyumba huwa huko ndani akiwa uchi, akakuta ule mtoto wake. Akamuona.
Eh?
Akamuona, akatoka akaniambia, penye nilikuambia ndio inaanza kutendeka. Sasa nakwambia uamuke na uwapeleke nyumbani.
Mm.
Siwataki hapa. Hey, na mimi ni mgonjwa, hey, utaenda. Nikamwambia, nikamuuliza kwani Ruth umefanya nini?
Mm.
Hapana. Umefanya nini? Hapana. Nikamwambia sasa nimeambiwa turudi nyumbani, wacheni niwapeleke tu.
Wewe sasa ndo nawaambia.
Si nimeambiwa.
Wewe maanake wewe ndo umewaleta. Mhm.
Nikamwambia sasa tupatie fare tena turu. Nikapewa fare. Sasa sitabeba mtoto wowote.
Mm.
Nitawawacha. Mpaka huyu msichana niliolewa naye saa hiyo ako na 15.
Mm.
Nitamuachia hapo.
Ukamwacha nyumbani.
Nilipepa tu yule alikuwa kwa matiti, tukaenda. Kawafikisha kwao, kaambia nitarudi.
Kurudi nilikuja nikakuta huyu bwana alishika huyu mtoto na nguvu na akamfanya bibi yake, kalala na yeye huyu msichana wangu.
Mm.
Sasa hiyo ndio ile shida nilipata na ikawa ni shida kubwa kwangu.
Mm.
Sasa nikiuliza mtoto, kwani ni nini mimi naona wewe uko na huzuni? Niambia hapana, mimi nasikia mbaya. Nikamwambia tufanye hivi, nikupeleke hospitali uangaliwe pahali unasikia mbaya.
Mm.
Kamchukua. Wakati huo nilikuwa tu na pesa.
Mm.
Kaenda hapa M-Pesa.
Mm.
Daktari akaniambia niwachie, unajua sasa 15 huwezi kuingia naye kwa daktari.
Mm.
Wakaongea na daktari.
Mm.
Daktari kutoka aliniambia enda ukae chini na mtoto wako muongee, ako na shida, ako naye na ni mzito sana.
Mm. Mm. Mm.
Nikimuuliza ananipicha.
Mm.
Kaendelea hivi sasa, unaona sasa magombano lazima ingie kwa nyumba. Ni nini huyu mtoto nini hivi?
Mm.
Wakati alimshika na nguvu alifunga mimba hapo hapo.
Oh.
Haya, nikamuuliza sasa tutakaaje? Nashindwa. Tukakaa tukakaa tukigombana tukigombana.
Hapo hujajua kuhusu.
Si mtoto anjaniambia, lakini vyenye vile niliambiwa naanza kufikiria.
Mm. Mhm.
Najua mtu ni mtu.
Mm.
Naanza kufikiria na nikijaribu kumuuliza kwani ni nini shida ni nini saa ile baba yake hayuko karibu.
Mm.
Ananiambia hapana. Hapana.
Na baba akiwa ukimwambia huyu mtoto ana shida.
Anasema hapana, simuulize.
Mm.
Simuulize. Sasa unasikia hata mtu anaanza kukuambia unanifikiria. Nakwambia mimi nakufikiria ama nakwambia mtoto ako na shida na tunataka tujue shida yake ni nini.
Mm.
Tukakaa hivyo, tukakaa tukakaa. Sasa unaona ni mtoto.
Mhm.
Na mtoto wa msichana akiwa na mimba si unaona inaendanga inabadilika.
Anabadilika.
Namuuliza, na ndungwa hii mimba ni ya nani? Akaniambia nitakwambia tu.
Wewe ulienda straight kumuuliza mimba. Nini uliona ambapo ukasema kwamba mtoto ana mimba?
Ukiwa umezaa na si mtoto moja na si mbili, mtu akiwa na mimba unamjua.
Mm. Mm.
Saini zinaoneshana.
Mm. Kabisa.
Hata kukula inakuanga ni shida. Naona kuna wengine akikula anasikia kutapika.
Mm.
Na hiyo haikuwa na yeye. Sasa shule amewacha, aliwachia 7.
Mm.
Shule amewacha, hataki shule, akae.
Mhm.
Haya. Saa ile niligombana sana.
Mm.
Najua na mtu ni mgonjwa.
Na wewe ukamwambia mume wako kwamba huyu mtoto ana mimba.
Sasa nikamuuliza, wewe badala uulize, uniambie tuulize hii mimba ni ya nani?
Mm. Mm.
Wewe unanigombanisha.
Mm.
Badala usimame upande ya mwanaume, juu mwanaume ndio anaambianga bibi uliza.
Mm.
Ndio na mimi niulize mtoto wangu, ndio atuambie ametoa wapi.
Mm. Mhm.
Wewe nikiuliza mtoto na wewe unanigombanisha kwa nini? Naona.
Lakini ukuwa umemwona ameshtuka.
Hata yeye unamuona kwa nyumba si poa.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa.
We.
Nikagonjeka tena, nikaenda nikalala Kenyatta.
Mm.
Nikilala huko, nilitoka hosi, nikaona ni kwangu ama si kwangu.
Mm.
Nilikuta hata wale watoto nilioleka naye, nyumba waliuzwa kama mimi sijui.
Mm.
Amebeba vyombo, amepeleka kwao, ametoka huko kwao ameenda na watoto wenye sijui.
Mm.
Sasa tufanye nini?
Kwani hakuja kukuangalia ukiwa hospitali?
Si hoja yake ilikuwa nikufe, kwani ako na shida na wewe? Saa hiyo anataka ukufe. Ukiona mtu anafanya hivyo, anataka ukufe, muondokee.
Mm. Maanake hiyo ni stress tosha. Na mtoto pia hakuja kukuangalia?
Akawapepa wote sasa. Ai, ataniangalia saa ngapi?
Mm.
Sasa akawabeba wakaenda. Nikasikia sasa nitafanya nini?
Mm.
Nilikuwa tu na pesa yangu kidogo.
Mm.
Kawatafuta, nikaambiwa na mtu mwingine, na hapa Nairobi kuna mashindi wanakombolewanga wa kutafuta watu. Sasa akili yangu ikakuja, pengine alienda akanyonga watoto na Akajinyonga.
Mhm. Mm. Ah, kwa nini ulifikiria hivyo?
Ni vile tu nilifikiria juu ya hii maneno vile tulikuwa tunagombananga kwa hiyo nyumba, nikiuliza huyu mtoto kitu.
Oh.
Haya, nikaenda nikaongea na hawa, nikapewa wawili.
Mm.
Nikaambiwa sasa mtu anatafutangwa kwa watu wao
Mm.
ama kwa watu wenyu kwanza.
Mhm.
Uniambie kama kuna mtu unajua wao. Nikawaambia kisheria ni kuna dada yake.
Mm.
Tukaenda na moja alikuwa anaitwa Pirifu, aliaga sasa hayuko.
Mm. Mm.
Tukaenda na moja, na huyu moja anaenda na picha naye na njia zake ya bwana sasa.
Mm.
Naenda naye tukaenda kwa huyo dada yake, akatuambia hawajafika hapa, lakini hakuna maana pile ulienda kuchukua serikali mtembee nayo.
Mm.
Kamuuliza, je, ni haki kama ni wewe kuwa mimi vaa hii kiatu mimi nimevaa?
Mm.
Unje niambia hivyo.
Mm.
Tunawatafuta, tukawatafuta, tukawatafuta, tukiwatafuta tunarudi kwa ofisi yao.
Kwani ulikaa hospitali muda gani?
Nikaa wiki moja.
Wiki moja wakafanya mambo hayo yote? Mhm.
Ni kuonyeshana pale pile alifanya hivi, alianza kutafuta mtu
Mm.
wa kununua.
Mhm.
Haya, mimi nikakuja, tukatafuta, tukakosa. Sasa siku moja huyo msaidia akaenda kwa ofisi akaniambia, nimeambiwa tuende kwao nyumbani.
Mm.
Unaona pile nilikuwa na ripoti ni kutafuta watu wangu, lakini si kutafuta nikuje tugawanyishe.
Mm. Mm.
Unaona, njuu akili kuniambia niwaambie hivyo.
Mm. Mm.
Akaniambia tuende nyumbani.
Mm.
Si mimi tu ndio nalipa fare.
Mhm.
Kaenda nyumbani.
Mm.
Sasa tukakuta yako nyumbani na watoto wa na vyombo zangu bado siko kwao.
Ah. Uko Meru. Mhm.
Sasa huyo serikali akaniambia umshaindi, sasa mimi kazi yangu imeisha, hawa ni wasasi, mtaongea na hawa sasa mjue ni nini.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hakuna kitu nimeongea ati alilala na mtoto ama nini.
Manake hujajua hapo.
Hapana. Sijajua, lakini dhamiri inanionyesha kuko na kitu.
Mm.
Hii mimba mtu hataki tuulize ni ya nani.
Mm. Mm.
Haya.
Alivyokuona alishtuka.
Ai, watu mtu akirogwa asitukangi.
Mm.
Sasa tukaambiwa tuongee, tukaongea na baba yake.
Mm. Mm.
Nikamuelezea, nikamwambia vile nimeona hii huyu mtoto huyu amelala na yeye.
Mm. Mm.
Na pia vile amelala na yeye, mimi ni bibi yake na niko na watoto wake. Sasa uniambie tutaamuaje? Juu mimi siwezi kuishi hapa na mtoto wangu. Kama ni bibi angetoa nje tungekaa.
Mm.
Lakini sasa iko na shida.
Mm.
Mzee akaniambia, sasa unasema hivyo na Loti si alikuweko? Hai, nikamuuliza mzee, na mimi nasikianga wewe ni pastor.
Mm.
Kwani unasoma maandiko aje?
Mm.
Loti bibi yake alikuwa chumvi, hakukuwa wanaume.
Mm. Mm.
Na kitendo Loti alifanya hakufanya akitaka, alipewa pombe na watoto wake. Mimi nilikuwa chumvi, huyu akapewa pombe.
Mm.
Nikaambiwa nimetukanana. Nikamwambia sitakubali hiyo.
Mm.
Sasa ikakaa ni mateso, kukula ni shida. Sasa unaona sasa pile nimekaa nimesirika sasa.
Mm.
Hasira imenishika, kukula ni shida. Nilikuwa nakunywanga chai ama maji, chai ama maji.
So ulihakikisha wakati gani kwamba huyu mtoto wako amebeba ujauzito wa mume wako?
Sasa wakati huo tumefika nyumbani, ndio nimejua sasa yeye ndio mwenye mimba.
Uko Meru bado? Ulijuaje?
Sasa hapo hakuna kupicha. Hapana. Amka twende tulale.
Eh?
Wakati nimuuliza aliniambia niliambiwa utauawa na mimi niuawe. Ndio kitu ilifanya nishindwe na kukuambia. Nikamwambia kama ungesemea huko ni kulikuwa kuzuri kushinda hapa. Sasa shida ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Mimi nalala kwa meza kwa baba yake, au analala kwa kijana yao. Asubuhi moja nikafikiria mimi sitakaa hapa hivyo, nitaenda kwa chifu.
Mm.
Nikaenda nikaelezea chifu hiyo maneno yote, akaniambia nitamuita.
Mm.
Akatumana wakaitwa, wakakuja na baba yake. Saa ile walikuja,
Mm. Mm.
Chifu alimuuliza, wewe, nataka uniambie watoto wako umelala nao umezaa watatu,
Mm. Hey.
tukakesi hapa, hao wamama wameenda na ukaenda ukawahusia Masai. Sasa na wewe mtoto wako ameshikwa na laana yako, si unaona amelala na mtoto yake?
Mm.
Mtoto ya mtu si ule amezaa, huyu damu yake na ya bibi yake imeshikana.
Mm.
Kwa hivyo huyu mtoto ni wake.
Ni wake. Kwa hivyo baba pia alikuwa na tabia hiyo.
Baba yake alikuwa na hiyo tabia. Na pale ndio ule mzee aliniuliza, hujaulizwa umebeba nini? Naona
Ah.
umeshika.
Mm, mm.
Sasa hapo ndio kulikuwa hivyo. Sasa kukiwa hivyo, si ni tuachane.
Mm.
Mimi nilitoka huko na ile nguo ilikuwa kwa mwili.
Ngoja nikuulize. Kabla mpelekane kwa chifu, muko katika nyumba moja, hamkukaa na mtoto wako mkazunguka mzungumza one on one?
Tulichungumza hapo mbele ya baba yake.
Ilikuwaje?
Sasa ndio mtoto alikubali.
Ilikuwaje?
Akasema, baba akasema tunaweza kuishi mimi na mtoto wangu, na huyu ni bwana yetu. Hiyo ndio kesi ya baba.
Mhm.
Na mimi nikamwambia siwezi kuishi na mtoto wangu, kama ni bibi imetoka nje tunjeishi, lakini sasa huyu ni mtoto wangu, siwezi kukaa naye nikijuanga yeye huyu bwana anakuja analala kwangu na anaenda analala kwa mtoto wangu, siwezi.
Mm.
Juu hata huyu bwana hakuna siku atanipea mali siku moja, hakuna. Kwa hivyo siwezi.
Mkizungumza maneno hayo, mtoto wako alikuwa wapi?
Si ako tu hapo,
Anasema nini?
si hapo ndio atasema ile aliambiwa na baba yake.
Mm. Mhm.
Ndio mzee akamuuliza, na wewe ukifikiria kuchukua baba yako ulimchukua kwa nini?
Mm.
Akasema baba alinishika kwanza na nguvu wakati mama alikuja huku nyumbani kunishika na nguvu, akaniambia sikutaambia mama yako nitaua mama yako na nikuue.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo sijataja, nikiona nikitaja tena mama atauawa na tena niuawe.
Mm.
Sasa unaona anashikwa na uoga.
Mhm.
Ilikuwa hivyo.
Mm.
Sasa kuenda kwa chifu, wakaambiwa muende mpatie fare aende kwao. Njuu huyu mama hapa hana mtu wao. Na hii kesi ilifanyika Nairobi.
Mhm.
Kwa hivyo hata hii kesi itarudi Nairobi, iwezi fanyiwa hapa Meru.
Mm.
Huyu anakuja hapa njuu kuko na watu wao, na huyu mama hakuna watu wao, wako wapi?
Mko.
Wako huku. Tukifika nyumbani wananiambia enda kwa chifu ndio Mungu wako.
Mm. Nani sasa mume wako?
Si mzee baba yake sasa ndio anaongea, hata mume aongei, huyu bwana aongei, baba ndio anaongea.
Mm.
Aya, namwambia nisimunipe fare tu niende kwetu niwache kuona hii mambo.
Mm.
Nikichukua watoto nikiwaambia mi naenda, watoto wanachukuliwa wanarudishwa. Sina hata pesa, sina chochote.
Mm.
Nikarudi tena kwa chifu. Chifu hakuwa mbali, ni pahali tu ulikuwa unaenda na miguu.
Mm.
Nikaenda tena nikamwambia. Safari ya tatu nikaona hata chifu hakuna kitu anafanya.
Mm.
Njuu akiwaambia wakanipea fare, tukifika wananiambia nirudi kwa Mungu wangu. Si unaona?
Ambaye ni chief. Na mtoto hapo anasema nini?
Sasa chifu hatuongei kitu, ataongea nini?
Yeye yuko tu kama bibi.
Si anakaa tu hivyo. Si wanaendelea na mambo zao. Lakini si ati yako na raha. Pana, si ati yako na raha.
Oh, okay. Mm.
Pana. Haya, mimi siku moja nikafikiria, mimi nitaenda, mimi nikifika pale natakanga kujua kwa chifu, hospitali na polisi.
Mm. Mm. Polisi. Mm.
Sasa wakati nilifika wa mbele, hizo ndio kwanza nilijua.
Mm.
Nikasema si niliambiwa hapa kuna polisi yao unaitwa Kirua, nitaenda.
Mm. Mm.
Nikateremuka, sikuenda kwa chifu. Kuteremuka nikaona watoto wawili wamenifuata.
Mm.
Nikasema hey, Mungu ni mwema, sikuenda peke yangu. Nao walitoka nyuma ya shamba wakatokea kwa nini juu walirudishiwa kwa nini kwa mlango.
Mm. Mhm.
Haya, nikawaambia mmekuja, mmetokea wapi nyuma ya shamba?
Kaenda, sikufuatwa na mtu.
Mm.
Kafika kwa chifu, kwa nini, kwa police station Kerua.
Mm.
Nikakuta askari moja alikuwa Kikuyu.
Mm.
Nikampea vile sasa nakwambia.
Mm.
Akaniambia, wewe mjinga, uliwacha, ulikuja ukavuka nini Nairobi.
Mm.
Ukakuja ukapita Murang'a, ukapita nini Nyeri, ukakuja kwa hawa wajinga.
Mm.
Utakuja kuona, kaa hapo uone.
Mm.
Nikaona huyo askari amenitusi tu na nitavumilia juu nataka wanirudishe hapa Nairobi na warandi.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa mafikirio yangu.
Mm.
Nikakaa, nikakaa, tukikaa hivi ukakuja mbaba anapepa panga kona damu.
Mm. Mm.
Askari akatoka akamwonyesha pisto akamwambia ni nini, weka hiyo panga chini na ukuje.
Kwa amekufuata wewe.
Hapana, huyo ni mtu ameua bibi yake na yeye amekuja kuripoti ameua bibi yake.
Kesi zingine. Oh. Ui.
Sasa akakuja naye akaelezea, nilipiga bibi asubuhi tuliamuka, nikamwambia nipigie chai, nikasikia akinirudishia, nikaona nimuue.
Mm.
Akaniambia si umeona, hiyo ni ya kwanza. Taona mwingine anakuja.
Yaani anakuonesha siku nzuri. Mm.
Ananiambia wewe ni mzuri, umekuja ukiwa hai. Huyo si aje kuja na ameuawa.
Mm.
Hawa wakifika hapa ni wajinga, wanakaanga hivyo.
Mm.
Kukuua ni rahisi. Walikuja watu wawili wakiwa wameua mabibi sawa.
Mm.
Nikajua na ni kweli. Nikamwambia mi fanya hivi, mimi nataka munipeleke nyumbani na waradi.
Mhm.
Ikiwa sio hivyo, nataka mnipee simu.
Mm.
Sasa ule bwana wa zamani waliwachana na bibi yake na akaandikwa askari. Nikamwambia kwa Murang'a bibi bwana yangu wa pili nimpigie simu juu ni mtoto wake.
Mm.
Akaniuliza, wewe uko mabwana mawili? Ndio, ni wawili, ni wangu.
Mhm.
Sasa huyu alikuwa anaambiwa wataenda kutoa mali wapatie baba yake juu ya anjamusa.
Mm.
Anjamusa.
Ah, amuoe.
Ule baba yake atakubali. Aya, nikaambiwa ngojea.
Na msichana anakubali.
Sijui, lakini vile hivyo ndio alikuwa anaambiwa. Sasa jioni mkubwa akaingia USS.
Mm.
Akaambiwa hapa kuna mama wa mabwana mawili, ako na Meru na ako na Wakamba.
Mm.
Kwa hivyo anasema bwana yake ni askari, mpe simu ampigie, na ndio mwenye mtoto pia ile kitendo ametendewa.
Mm. Mm. Mm.
Haya. Nikapewa simu tukaongea na yeye. Akaambia mkubwa, hebu fanya hivi, uambie huyo Mumeru akikuja hapa akuja akijua kifo yake iko mbele, huyo ni mtoto wangu sijamkataa, lakini mpe huyo mama fea akuje.
Mm.
Sio nilikuja nikaenda tukaongea na yeye nikamwambia, akaniambia wacha wajinga wakuje.
Mm.
Yenyewe huyo wa mbele alikuwa mbaya, pia alikuwa mbaya na Peter.
Mm.
Sasa mimi sasa niende kwetu, si nimewacha nikimwambia utakuja kupewa mali, ujue kama utakula hiyo mali.
Uliacha paka wale watoto wadogo.
Wale waliwachwa huko na yeye.
Mm.
Na wale walinifuata ndio nilikuja naye.
So ukaja ukarudi peke yako. Mm.
Wawili wale walinifuata. Nikakuja sasa mimi si tumekaa.
Msichana hakukufuata.
Anje nifuata kwanza mwezi hiyo tu ndio alisaa. Hiyo tu nilitoka huko. Ndio alisaa. Na huyo mtoto alisaa akawa mlemavu.
Oh no.
Alikufa.
Oi.
Alimaliza miaka 2 akakufa.
Oh.
Sasa mimi nakuja ninakaa na akili haitulii.
Mm.
Sasa nafikiria tu hali ya watoto wangu.
Mhm.
Nateseka. Nawatafuta. Kila saa ikawa ni magonjwa.
Na mm.
Magonjwa hospitali, magonjwa.
Na sadakta mtazamaji, acha tupumzike kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na Shajara ndani ya studio na pia vile vile kule.